Wewe mara mapenzi, mara kuwa watoto, shida yako ni gani?
Sasa biashara zangu zinakuhusu nini wewe?
Kinondo nakupatia adabu, na kama itajirudia tena nitakuua.
Malkia, huwezi nifanye kitu chochote. Malkia, huu moto uliouwasha kamwe huwezi kuuzima.
Bado.
Wewe inakuwaje unanisaidia wakati tumewakimbia kule?
Kwa taarifa zako, hata mimi ni mateka tu.
Una uhakika wewe ni mateka?
Ndiyo, ila Sefu akigundua hilo atanimaliza.
Samahani sana, hatukuwa tunajua hilo, ila tutaendelea kushirikiana zaidi. Na hapa uliponileta ni wapi?
Nimekuleta kwa himaya ya wenyewe, na hii himaya ni salama. Hata Mbeu ako tu hapa.
Nini? Ina maana Mbeu akapa?
Ndiyo, Mbeu ako tu hapa. Msubirie tu hapa, muda mchache anakuja.
Sawa, ngoja nimsubirie.
Peto, umefikaje hapo?
Mbeu, kwanza wewe ulifikaje hapa?
Nakuuliza alafu unaniuliza.
Ndiyo Mbeu, nataka kujua ulifikaje hapa. Kwanza unaishi maisha mazuri tu.
Ndio naishi maisha mazuri. Subiri nikuletee naishi na yeye.
Sawa.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia. Na kama wasiwasi, nitawalinda vipi?
Bibi, samahani sana, ila na mazungumzo na wewe kidogo. Nimekuja nikujulie hali.
Endelea kupata nafuu. Na sio vyema ukiendelea kunitembelea. Naweza kudhuru.
Nilikufungia hapa ili ujue chenye ambacho unatakiwa kufanya. Sijui kama unaendelea kujua
Ndiyo. Nimebakisha siku chache zaidi.
na wala sitaki kujua. Naweza kuondoa hapo ikiwa tu kama utapata huo mkoba tena. Tayari nishamtuma Sepetu, anajua chenye anatakiwa kufanya.
Hiyo ni hatua mzuri. Kama ulimtuma, hiyo ni kazi mzuri pia. Najua Minondo anamuinda. Kwa hivyo endelea kuimarisha ulinzi zaidi juu yake.
Sasa ni wito wako tu umebakia.
Hilo wala hata usitilie shaka.
Natumai utatoka salama na utafanya kile ambacho unatakiwa kufanya. Kijiji kinatakiwa kiwe na amani tena.
Najua hilo. Amani itapatikana tena.
Siwezi kurudi huku tena. Leo mwenyewe utajiondoa huku. Kwaheri. Tukutane siku nyingine, iwapo kama utaweza kujiondoa huku.
Wewe ondoka.
Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usije nipangia kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Usije nipangia kifo changu, usije nipangia kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, kifo changu, we. Kifo changu, anayejua ni Mungu.
Mbeu, nimeona sasa maisha yangu imefika mwisho.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda.
Hii harufu naijua. Bila shaka.
Minondo, umefuata nini?
Ndiyo Aman. Malkia ameniletea vurugu. Ndiyo maana nimekutafuta.
Yaani eti kwa sababu umepikwa ndo maana unanitafuta?
Haman, wewe ni rafiki yangu. Naomba unisaidie.
Minondo, unajua vizuri siwezi kusaidia. Alafu unakanyaga hizo miguu zako mpaka hapa kwangu.
Naona kila mtu anataka kuwa adui yangu.
Minondo, unajua siwezi kupa msaada wowote.
Manyota na Malkia wananivuruga. Naenda kujipanga. Nitahakikisha nimemaliza mmoja baada ya mwingine, ikiwemo wewe Haman.
Minondo, mimi nakuanga nimejipanga kila wakati. Labda hiyo siku ya mwisho usiwahi rudi hapa tena. Kwa hivyo nenda wewe ujipange.
Malkia, nilidhani utakataa kuitikia mwito wangu. Kwa ushirikiano wako na Vimbo, nikarudi kuwa tena binadamu. Bure ningeishi kuwa paka maisha yangu yote. Lakini nashukuru sana.
Sefu, nilidhani pia utakuwa kama wale wengine, lakini nashukuru sana kwa ukarimu wako. Endelea hivyo hivyo.
Nisingeweza kufanya chochote cha ujinga. Ingawaje pia kifo cha Vimbo kiliniumiza sana. Sikutarajia kama angekufa hivyo haraka.
Aman. Aman. Usijifanye hausikii.
Jennifer, nimekuambia sitaki usumbufu.
Nimesikia sauti kama ya Minondo.
Jennifer, sitaki maswali.
Hivi ni kweli ni yeye? Umesahau kuwa Minondo ndiye aliua wazazi wetu.
Hayo tayari yameshapita na wakati.
Haman, ni lini utanipea heshima yangu?
Nimekuambia sitaki maswali.
Mimi nakuulizia alafu unaniambia niache maswali. Ni sawa, lakini aliye juu pia anaona.
Nenda kafanye kazi yako.
Lakini kwambie jambo moja, muda wangu umefika, nahitaji kurudi kwa baba yangu anifanyie ibada maalum, ndio ndarudi tena baada ya miaka 3. Hivyo usikae mbali.
Na kuahidi hilo Malkia. Nitakuwepo.
Ana vipi? Naona una ubaya.
Mimi sinanga uchokozi na mtu yoyote.
We ni mpole tu.
Mimi ni mpole tu kama nilivyo.
Kwani humu mnaishi wangapi?
Naishi na mke wangu tu.
Safi sana. Nina kazi. Unaweza kunisaidia?
Mimi sina cha kukusaidia. Labda wewe unisaidie.
Pumbavu zako. Kumbe una shida kama za kwangu.
Bila shaka anakuja kwako.
Sawa, hilo nalo nilikuwa nimeshajipanga.
Mama, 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 oh mama, mama, sauti yako nilisikia, kwa uchungu ilikatizwa, moyo wako ukagoma kudunda, pumzi yako imeenda. Nilisema nitawalinda wadogo wangu, nitawalinda na waliokuwa wananiwinda pia wanataka kuniua. Sasa nifanye nini? Nitawalinda vipi? Na hata kifo changu nilipata kitambo, nimeishi kukimbia, na kama wasiwasi nitawalinda vipi? Kama mazishi yangu nilipanga kitambo, nimesubiri kuzikwa mama. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Kifo changu, kifo changu, kifo changu, anayejua ni Mungu. Sikiza mama nikwambie,